So wanakuja bado wakituita watoto, sasa watakiona. Leo kinaanza na JKIA na that is not the end. Sasa ni kuingia kwa borders, entry border zote zinasimamishwa. Tunaenda kwa port inasimamishwa. That's when atajua sisi watoto, sisi ni watu wazima, asianze kucheza hizo mind games zenye anacheza. Cause tumewaona. Hii ni mchezo yenye wamekuwa wakicheza kina na Raila. Well, these are the same culprits we have been seeing from 202. So they are not different. Wasikuje saizi wakituambia now they want to speak to us as kids. Ati sisi ni watoto wao. Sisi si watoto wao. Sisi ni watu tuko wazima, tuko, we understand ourselves, we know where we are going. Na wase watu hawawezi tupangia future yetu because in the next 20 to 30 years all of them will be dead. Hiyo ni ukweli. Kifo watakufa wao wote. Na our future depends on sisi. So hawezi tuamulia kesho yetu because in the next 50 years, if we don't plan for our future, tutasuffer to the same way we have been suffering with our fathers. So Kibe, hii mambo ya kutubeba ujinga imeisha na fear is gone. So ni kutoka leo, mimi natoka na lazima tutaendelea. If a revolution lazima iendelee na it will not come easy. Tutaifight na tutaifight until tuipate kwa mikono yetu because this is the change we want, not only hapa Kenya but all of Africa. Ndio maana unaona Uganda leo wako kwa njia na wao, so hakuna ati kitu wao nini, ni kuenda kuenda. That's all. Tuonane.
All right. Oh.
Revolution shall be televised.
Hey, Omariba, send us photos and videos, man. We want to see how you guys are faring. All right. All the best, man. Be safe.
Sawa.
Be safe out there, man. Be safe.
Thank you, thank you.
Represent us well.
Lazima bana, hii Kenya ni yetu, si ya watu wenye wako na pesa peke yao. Hii Kenya tunatakikana ikue equal share, kila mtu anapata, si kuanza kutuwekea class na kutuletea egoism. No, we are past that, man.
Shida ni waliwapeleka shule. Hiyo ndio shida.
Kibaki alitupea masomo mzuri, akakosea.
Shida ni mlipelekwa shule. Hey, hapo ndio makosa ilifanyika.
The worst mistake ever they did. The worst mistake.
Hey, yenyewe.
Tunawachezea mind game sasa. Sisi ndio tunawachezea mind game.
Wewe, wewe.
Sisi meza tunaielewa vizuri.
You know what? This is the best time of my life. Nakaa mahali tu naangalia tu news zote. Naangalia tu. I am just in awe of what you guys are doing. Very nice. Very nice. Chezeni hiyo game. It's like watching a movie. We're watching 24, you guys.
You know Kibe, makosa ni education yenye tulipewa and then the books they decided to give us is the same books which we are seeing what they are doing. Makosa sasa ndio hiyo. Imagine, I know the step utachukua next because nimesoma vitabu zenye zinafuata hiyo kitu. Wakatupea Mstahiki Meya, wakatupea Kidagaa Kimemuozea. You see, the books we are being given, they just show the same leaders wenye tuko nao. Imagine sasa watatuambia nini? Hii ni uongo tu zote na vitisho, tunajua wanatishianga watu ati tutanyamaza, tutawapea pesa kidogo. We have been seeing it, those things.
Interesting, interesting. I hadn't seen it from that angle. So they're
Hiyo ndio makosa wamesahau kabisa.
Okay,
So next move they think
So what's the next move?
Ile move yenye wanafikiria tunatakikana kuchukua because they don't know our moves because we are new generation. Na their tactics sisi tumekuwa nazo from A to Z. So their A to Z we know it.
So, lakini So,
Then our start from Z to infinite.
So Omariba, slow down. So nyinyi mnajua move zao.
Hiyo ndio makosa.
Ah, so nyinyi mshawasoma. Sisi tunajua tu kuwasoma. Sisi we took them like superstars. For us, they have been superstars this whole time. You see how we celebrate them when they come to the village.
Sasa Kibe, Yeah, you see, imagine Kibe, sasa sisi tunaelewa hii kitu tunaona venye mmekuanga nyinyi leaders wa government na kanisa mko kitu kimoja. Sasa kanisa imenyamaza, they think tumesahau. Theirs is cooking.
Inaendelea kuiva, ikiiva itaingia kwa moto sasa. Kanisa ndio next. Hatujawasahau, wanadhani tumenyamaza because they are the root cause of all evils in Kenya. Si uongo. Religion is the root cause of all this problem. Not that hatuoni. Wacha tunamfinya kidogo huyu, tukiguza huko itakuwa ni one touch na kutoana na hiyo kitu. Because we have seen the mavitu zenye zinafanyika kwa makanisa, si eti tumesahau. So their moves is just in our fingertips.
Sawa, sawa.
So they just going.
Omariba, maliza. Sasa hata umeongea sana bana. Hey, unataka kutusomea kitabu yote. He says he knows their moves. This is very interesting. Very interesting.
Mi nimeenda maandamano.
Enda bana, wewe tuambie tutumie hizo picha. Uvivu ni adui mkubwa wa ujenzi. Baiko. It's been a minute. How have you been, man? As Baiko is still Nyadimo.
Hey Kibe, Anthony morning, papa bro.
What's up?
Mzee, leo naona ni siku ya kurant kabisa, ni mahasira kabisa. Kitu inaniuma sana bwana, airport imeenda, hii imeuzwa. Those who are privy to that document, mazee, inasema after hiyo 30 years imelapse, hiyo kampuni ambayo imeichukua itabaki na 18% equity. In layman's language, equity ni rule of the thumb, as in wanabaki na hiyo equity 18% shares ya airport yetu for the rest of their life. Sasa unajiuliza, is it that gava haina capacity ya kurun airport zetu na ku make it profitable, ama kuna watu tu wamekaa chini deliberately wakasema, mazee, tuchukue yetu tuende zetu? Kuna maswali ukijiuliza hii nchi unakuwa na hasira mingi sana. Kuna clip imetokea jana, mbunge anaitwa Waluke, 2 years back alikuwa convicted kwa hii scandal ya National Cereals and Produce Board na akafungwa for 67 years. Mazee, huyu mtu alikujaje akawa MP tena na baada ya kuna guts za kuwaongelesha watu kwamba hawa watoto wenye wanaenda kwa street ni Mungiki na wazazi wao ndio wanafanya makosa because they are not tamed. Kuna vitu tu ukikaa tu chini ukiangalia kwa upole, sai tuseme kwa mfano Ruto anaweza kuwa around 55, maybe give him more 60 years. In 30 years tuseme hiyo contract ya hiyo kampuni imeisha, he will be around 90 years, tuseme bado atakuwa ameishi. So it means the next 30 years kijana wa Ruto atakuwa tu amejua tu hii airport, yani kuna venye Buda aliuza na wenye waliuza wako na 18% share bado wana Iran. Hii issue is very deep and our system is very rotten. And my worry,
Nyadimo, I just got a thought when you were saying that. Eh?
Yes.
Indulge me for a second. So, maybe, okay, so somebody has been saying this, or people have been saying this, that for someone to rise to the rank of a president in such a corrupt system, eh? You see where I'm going with this?
Yes, nakuelewa Kibe.
For someone to rise to the rank of a president in such a corrupt system, it means that you have to be like the most corrupt person. You have to be the best at it.
Exactly.
So you've lived in the system for so long, because Ruto has been in the system longer than he's been an adult. You know that?
I understand.
So his DNA is the system. So he doesn't even know that he's corrupt. Because wakifanya hata deals ka hizi, to them maybe this is just kawaida deals. This is not a corrupt deal. This is just a kawaida deal that has been, because if you think about it, there's a guy who showed us a clip yesterday of a dam That was walifanya nini? Wali, what is the word?
7 years ago. It was launched 7 years ago.
Launched 7 years ago in 2018, bro.
Yes.
You saw that shit?
Yeah, I saw it. Na pesa ikatolewa na ikaandikwa 100% completion.
Bro, Sasa haya, so ndio nawaambia mjue Gen Z wamekuja kutusave. We would never have known about something like that because our mothers would never do it. Our mothers don't have even the communication devices to do it. They don't have the guts to do it, because who's going to send a video saying that the project that was launched by the deputy president, who is now the president, has never even, they didn't even dig one hole?
Tingatinga ilienda ikafika na ikatoka.
On the day of the launch, tinga ilikuwa hapo. Wakitoka wakatoka nayo.
Ijawahi rudi. Lakini pesa ilipotea. That's why, Kibe, najiuliza maswali mengi kwa sababu it is not something that we can uproot in a day, in a week or in a month. Because venye tu umesema, for you to ascend to the power of presidency in a very corrupt system, you must be the most corrupt. So hebu imagine kama yeye, unajua Kibe, kwa mfano kwa hizi nyumba zetu, kwa mfano hata ukipika tu ka omena yako kidogo, kila jirani amejua pale ndani wanapika omena. Huwezi niambia kwamba a deal worth billions of shillings inaweza fanyika Nairobi kwa watu wawili watatu pekee ndio wamejua. Inamaanisha hii kitu imehusisha watu wengi tena sana, na venye
Nyadimo, let me ask you a very simple question. Very simple. Sijui kama unaishi Nairobi.
Naishi Mombasa.
Hata Mombasa umeona. Yeah? So in Mombasa you see all these duka za magari, lakini wewe huwezi afford kununua, lakini duka za magari zinaongezeka kila siku.
And one funny thing, Kibe, na hizo duka hizo showroom za magari, in a day or tuseme tu in a month, showroom wanaweza uza magari kama tatu nne. Na Kibe, do you know how much do they pay for those yards in a month? Huwezi believe kwamba Kenya wanapata dollars
Bro, hawa wasee wanajaribu kuficha doo because ile doo wametusanya ni mob.
Mob sana, mob sana.
Wanajaribu kuficha kila unasikia jana I put up something yesterday. I'll put it up here just now. In fact, let me just do it as we speak. Balala, the Balala is the he was minister for tourism for almost 10 years during the time of Uhuru.